Bwana ndiye ngao yako, Bwana ni rungu lako, Bwana ni silaha zako za vita, Bwana ni ulinzi wako, Bwana ni baraka yako, Bwana ni afya yako, Bwana ni lishe yako, Bwana ni amani yako.
Amen.
Bwana, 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 Bwana. Haleluya!
Amen.
Twende msomaji.
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu.
Kumbe mengine yanaachiliwa, manabii ya uongo anaweza yakaachiliwa, maotandoto anaweza yakaachiliwa, ili tu Bwana akupime. Je, waendelea kumpenda Bwana ama wakengeuka katika hayo? Endelea.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu,
Hiyo ndio point. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu.
mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake.
Mcheni, mcheni, mwogopeni, muwe na hofu, muwe na utii, muwe na uaminifu, muwe na unyenyekevu katika yeye, ili mpate kufanikiwa. Uwe mwaka wako wa baraka, uwe mwaka wako wa mafanikio, uwe mwaka wako wa ushindi. Haijalishi, najua maadui wapo, najua maadui wapo, acha wawepo ili tumdhihirishe Mungu na uweza wake. Haleluya. Tutajuaje kama Mungu ana nguvu isipokuwa adui atokee? Utajuaje kwamba una nguvu? Ushindane na mwenye nguvu. Acha washindani wawepo. Kwa kuwa unamwamini Mungu na unakubali kutembea na Mungu, adui zako wote, nguvu zote za giza, majini, mapepo, wachawi, laana, mikosi, chochote kile havina budi kushindwa kwa jina la Yesu. Semeni amen. Anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Tutatembeaje kwa kumfuata Bwana Mungu? Kutembea na Mungu ni ile hali ya kuongozwa na yeye Mungu kwa njia kadhaa. Yako mambo mengi, lakini nimeorodhesha machache. Kutembea na Mungu ni ile hali ya kuongozwa na yeye Mungu kwa njia ya mambo kadhaa. Moja, ongozwa na neno lake Mungu. Ongozwa na neno la Mungu. Zaburi 119 fungu la 105. Ongozwa na neno la Mungu. Ongozwa na neno la Mungu. Usiongozwe na ndoto, usiongozwe na maono na mafunuo, ongozwa na neno la Mungu. Naam, ndoto, maono, mafunuo zijapo, lazima zipitishwe katika moto wa neno la Mungu. Sikatai, ziko ndoto, yako maono, yako mafunuo, lakini yote hayo na yaratibiwe katika neno. Neno ni Mungu. Mungu wetu ni moto ulao. Lazima tuvijaribu kwa njia ya moto. Haleluya. Kuongoza ama amini, kutembea na Mungu ni ile hali ya kuongozwa na yeye Mungu kwa njia ya neno lake. Zaburi 119 fungu la 105. Lakini namba 2, katika kutembea na Mungu, jazwa Roho Mtakatifu. Jazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la kwanza kwenda la 4. Jazwa Roho Mtakatifu. Jazwa Roho Mtakatifu. Tamani tu kila paitwapo leo, hata kama ulijazwa wiki jana na wiki juzi na wewe kila paitwapo leo jawa na nguvu ya Mungu. Sehemu inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tumtake Bwana na nguvu zake. Tutake ukuu na uweza wake. Namba tatu, kutembea na Bwana, kuwa mtakatifu. Hakikisha umekuwa mtakatifu. Utakatifu ni ile hali ya usafi tena wa rohoni. Utakatifu ni ile hali ya usafi tena wa rohoni. Itakuwaje uwe msafi? Jitenge na uchafu. Jitenge na uchafu. Jitenge na uchafu. Jitenge na uchafu. Jitenge na dhambi. Jitenge nayo. Ikatae dhambi, ikatae. Ikatae dhambi, ikatae, ikatae dhambi. Dhambi ni mlango wa adui kuingia na kuyatawala maisha ya mtu. Dhambi ni mlango wa adui kuingia na kuyaharibu maisha ya mtu. Ulimwengu leo, dunia leo, watu leo, wanawake, wanaume wameharibiwa. Shetani amewaingia, amewashambulia kupitia mlango unaoitwa dhambi. Ikatae dhambi kwa jina la Yesu. Kanisa, ikatae dhambi kwa jina la Yesu. Sema na ikataa dhambi. Sema na ikataa dhambi kwa jina la Yesu.
Naikataa dhambi kwa jina la Yesu.
Ikataa dhambi.
Naikataa dhambi.
Natamani, ninaomba kutembea na Mungu.
Natamani, ninaomba kutembea na Mungu.
Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 15. Tembea na Mungu, ikatae dhambi.
Tembea, tembea na Mungu, ikatae dhambi, ikatae dhambi. Namba 4, kuwa mwombaji, kuwa mwombaji. Wakolosai 4:2, Wakolosai 4:2, Luka 2:36 hadi 40. Huyu mama alikuwa ni mzee, lakini alikaa hekaluni muda wote anaomba, anaomba. Kolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba. Uwe mwombaji, uwe mwombaji. Maombi ni ufunguo. Maombi ni ufunguo wa vifungo vya sasa na vya zamani. Maombi huleta ufunguo wa vifungo vya sasa na vya zamani. Vinafunguka, unaachiliwa, unafunguliwa, unakuwa huru. Kuna wengine walifungwa vifungo vya mashetani tangu siku anatungiwa mimba. Ndio maana mtunga Zaburi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nani anajua mama yake alimchukulia mimba wapi? Leo katika mazingira gani? Hatupaswi kuyatafuta kuyajua hayo. Tunachojua tutembee na Mungu, tuwe waombaji, hata kama kuna vifungo tufunguliwe kwa jina la Yesu. Yatosha. Haleluya. Namba 5, kuwa na matendo mema. Uwe na matendo mema kwa awaye yote mbele za Mungu na kwa wanadamu pia. Uwe na matendo mema. Jitahidi uwe na matendo mema. Wanandoa muwe na matendo mema. Mjaliane, mthaminiane, mheshimiane, mchukuliane, mpendane, mhurumiane, msameheane. Nasema na wanandoa, ndoa yako iitwe ndoa iliyo bora, ndoa iliyo salama, ndoa yenye heri. Hata watoto watamani kubaki mahali pale. Fika wakati hata binti anataka kuolewa, anaona kana kwamba hivi kule nakoenda patakuwa salama kama kwa wazazi wangu. Lakini kumbe achukue ile picha ya wazazi wake, maisha ya wazazi wake, aende nayo kule anakoenda kuanza maisha, ili apeleke lile somo, ile picha, ile sura, yale mazuri, aende naye aanzishe familia, ukoo mpya, kwa kutokana na mazuri ambayo amejifunza kwa wazazi wake. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Kuwa na matendo mema, kuwa na matendo mema. Kila mmoja mtendee mwenzake yaliyo mema. Tutende mema mbele za Mungu wa mbinguni na tutendeane mema hata sisi kwa sisi. Bwana Yesu atusaidie. Tuwe na matendo mema. Mungu anamwambia Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali? Tenda vyema pata kibali. Tenda vyema pata kibali. Pokeeni vibali. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Haleluya! Haleluya. Lakini namba ngapi? Namba 6. Kutembea na Bwana, kuwa mtoaji, kuwa mtoaji, kuwa mtoaji. Toa tu, toa. Unapotoa ni kama mpanzi anayepanda mbegu nyingi atavuna kingi. Ukipanda haba utavuna haba. Panda, toa, toa. Yakobo anasema msiwe wasikiaji tu, bali mwe watendaji wa lile neno. Hakikisha umekuwa mtoaji. Matendo 9:36, Matendo 10:2-4. Lakini namba mbili katika kutembea na Mungu, naomba ugeuzwe uwe mtu mwingine. Samueli wa kwanza 10:6. Soma hapo. Samueli wa kwanza 10:6.
Mstari wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6, Biblia inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Ndio. Biblia inasema na roho ya Bwana, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Na roho ya Bwana, roho ya Bwana ikujilie kwa nguvu wewe. Nasema na wewe, roho wa Bwana akujilie kwa nguvu, akujilie kwa nguvu, kwa uweza wake. Haleluya. Endelea msomaji.
nawe utatabiri pamoja nao,
Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utaomba, nawe utanena, nawe utafanya, vitafanyika. Ufanye vifanikiwe, kwa kuwa roho wa Bwana anakujilia kwa nguvu. Alafu
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
hapo patamu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Mwambie aliye jirani yako, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine.
Mwingine.
Haleluya! Hiyo naiomba. Nimemwomba Mungu hivyo. Wewe kanisa ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Ulipokuwa hauwezi, wakuone unaweza. Ulipokuwa umeshindwa, wakuone umechomoka. Haleluya, haleluya.
Ulipokuwa unatembea kwa kusuasua, wakuona unapiga hatua unakwenda. Walipokuwa wanakuona unapiga hatua hizo, wakuone unatrote unaenda zako. Hale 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 hale, haleluya, haleluya. Mama, ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Wanangu, mgeuzwe na kuwa watu wengine.
Amen.
Mgeuzwe, mgeuzwe, liwe kanisa lenye sura ya Mungu.
Amen.
Wakati Yesu yuko mlimani, mlima Mizeituni, wanaomba, wanaomba hivi, wanaomba hivi. Katika kuendelea kuomba, Bwana akashuka, Bwana akashuka. Ghafla Petro anainuka, anakuta Bwana Yesu anang'aa, ana mng'ao, ana mng'ao, sio ule waliopanda nao, sio ule waliokuwa pamoja naye. Wanaona anang'aa, amekuwa wa tofauti. Na kisha wakaisikia sauti, wakaisikia sauti. Musa na Eliya wanaongea na Yesu. Musa na Eliya wakaona amegeuzwa, wakaona, wakaona kwa macho yao, wakaona, wakaona nani? Yesu amekuwa na mng'ao wa utofauti. Na pale walipoanza safari naye ni hivi, kwa kuwa unaye Yesu, kwa kuwa unaye Yesu ndani, anayekutazama akuone umegeuzwa, umekuwa na mng'ao wa utukufu, umekuwa na baraka, umekuwa wa viwango, uinuliwe, upewe neema na nguvu ya kushinda. Wapenzi, pokeeni baraka hii kwa jina la Yesu. Kanisa, pokeeni baraka hii kwa jina la Yesu. Tembea na Mungu wa mbinguni.